Yauma la yanfa'u malun wala banuna illa man ata Allaha biqalbin salim. Ni siku ya ajabu, ni siku ambayo haimnufaishi mtu mali yake kama ilivyokuwa ikimnufaisha huko duniani, wala watoto wake na washikaji zake waliokuwa wakimsaidia huko na kumnufaisha. Mwenyezi Mungu ajalie Ijumaa yetu hii iwe na uwezo wa kusaidia siku ya Kiyama, iwe na uwezo wa kutunufaisha mbele yake. Ndugu zangu, hutuba tumeisikia na swala tumeswali. Kilichobaki sasa hivi ni fantashiru, ni watu kuingia mitaani na barabarani kwenda kutafuta riziki na kula. Madaraka ananionyesha hivi kwa sababu njaa inamuuma. Madaraka, tangu uanze kula hujashiba tu bado bwana. Mwenyezi Mungu akujalie akushibishe. Sema amin. Utakula. Mimi nataka nizungumze jambo dogo tu, amenigusa mwanangu sana sana. Kwanza niseme ni miongoni mwa hutuba zilizochunga muda na wakati. Moja katika matatizo tulikuwa nayo sisi wasemaji ni kutoangalia muktadha. Muktadha wenyewe wanaita muktadha alhali, wasomi. Muktadha alhali ni kwamba unatakiwa utizame uko wapi na muda gani na useme nini kwa mazingira yanayokufaa. Kwa Mwenyezi Mungu akujaze kila la kheri. Umeongea na sisi katika kipindi muwafaka, maneno muwafaka. Tuseme na amin. Amezungumzia desturi ya watu kuwa wanapofunga mwaka wana baadhi ya mambo ikiwemo safari za kutoka kwa ajili ya mapumziko ya mwaka. Ni kitu kizuri na kinatakikana, hasa kwa sababu ni muda wa kujipanga. Imamu Ali qaddasallahu anhu wa radhiyallahu anhu anasema, usikum bitaqwallahi wa nadhmi umurikum, na kuhusieni kumcha Mungu na kujipanga. Muislamu anatakiwa amche Mungu na ajipange. Vitu viwili visikukose. Mche sana Mungu na jipange sana katika maisha yako. Jipange sana katika mambo na majukumu yako. Kwenda pasi na mpango sio mwendo wa Kiislamu. Siku zenyewe chache sana, siku 21,600 kama umepata bahati ya kuishi ulimwenguni miaka 60, maanake unaishi siku 21,600. Usiziache tu zikawa zinateremka kama njugu, zipangilie. Uko wapi, saa ngapi, una nini mkononi, unataka nini, kipi umepata, kipi umekosa. Mungu amjaze kila la kheri. Na tunaondoka na ujumbe binafsi, naondoka na ujumbe kama nilikuwa nimejisahau kujipanga, basi nina haki ya kujipanga. Nijazie kwa hadithi moja tu tuone namna gani Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anatuhimiza kujipanga, kujithamini. Mmoja katika maswahaba wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam maarufu sana, alikuwa anajulikana kwa jina la Abdullah ibn Shikhkhir. Abdullah ibn Shikhkhir radhiallahu anhu anasema, siku moja nilikutana na Mtume sallallahu alaihi wasallam, tukawa tunatembea tembea mimi na yeye wawili tu. Nikamsikia anasoma alhaakumut takathur hatta zurtumul makabir kalla sawfa ta'lamuna thumma kalla sawfa ta'lamuna kalla law ta'lamuna ilmal yaqin latarawunna aljahim thumma latarawunaha ayna alyaqin thumma latusalunna yawmaidhin 'anin na'im. Abdullah ibn Shikhkhir anasema Mtume akaisoma sura ile kwa ufasaha. Tafsiri yake ni kiufupi kwamba Mungu anasema katika sura hii, mnajishughulisha na kutafuta wingi, mmeshughulishwa na kutafuta wingi wa mali, wingi wa watoto, wingi wa watu, wingi wa vyeo, wingi wa miji na uwenyeji, wingi wingi. Yani mwanadamu akiamka asubuhi, kitu muhimu kwake ni kutafuta Kutafuta wingi. Nadhani hata mimi na wewe tumekaa hapa sasa hivi, kutoka hapa tunaenda kutafuta wingi wa hela, wingi wingi wingi, au unasemaje? Mungu ametuambia hilo katika Qur'ani kwa sababu anatujua. Alhaakumut takathur, kumekushughulisheni nyinyi kutafuta vingi. Anasema hali inakwenda hivyo hata dhurtumul maqabir, mpaka mtakufa, mnaingia makaburini. Ndugwi anasema kala, sio hivyo, msishughulishwe na kutafuta wingi wingi tu. Anasema lau taalamuna ilma al-yaqin, lau mngejua kujua kweli kweli ilmu al-yaqin, msingejishughulisha na wingi fulani, mngejishughulisha na wingi wa thawabu. Tafuteni hivyo vingine viwe vingi, lakini zaidi na zaidi mjikusanyie thawabu nyingi, kwa sababu ndizo zitakazokwenda kumtoa mtu huko. Mwenyezi Mungu atujalie katika hapo mpaka mwisho wa sura. Sawa? Sasa Abdullah bin Shikhkhir anasema Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam mara baada ya kumaliza kusoma ile sura ambayo ndio hii nimeigusa kidogo, akasema yaqulu ibnu adama, ana desturi mwanadamu kupenda kusema mali mali mali, hii ni mali yangu, hii ni gari yangu, hii ni nyumba yangu, hili ni shamba langu, hii ni mifugo yangu, hiki ni kiwanja changu, haya ni majahazi na maboti yangu, hii yangu. Yani ukiamka asubuhi wewe unahesabu, wewe umehesabu vitu vingapi wewe? Kofia. Wengine si hatuna vitu, tuna kofia. Kofia yangu, kanzu yangu. Kuna wengine wewe una majiko tu, majiko yangu haya. Wakina sisi tena wake zangu. Jamaa mwenye wake wawili hapa yuko? Wake wawili. Wake wako wale wawili. Mmoja. Hamna hata mtu mwenye mke mmoja? Mawili. Ima mna wake watano watano au hamna kabisa. Ili mradi tumeelewana vizuri eh? Sasa Mtume anasema kwa hasira kidogo, alisema mwanadamu anasema hiki changu, hiki changu, hiki changu, hiki. Akasema wahallaka min malika, huna chochote katika mali yako, huna. Ndio hala ya nafi, yani malaka min malika, wahallaka min malika, huna chochote katika hivyo unavyoviona ni vyako, illa ma akalta, isipokuwa kile ulichokila, fa afnaita, ukakimaliza, kile ndio chako. Au ma labista, au ulikivaa, fa ablaita, kikachaka, ukakichakaza, kile ndio chako. Au ma tasaddaqta, au ulibahatika ukakitoa sadaka kama tulivyofanya hapa, fa amdaita, ukapata thawabu, kile ndio chako. Lakini kisichokuwa hicho chochote sio chako. Tumeelewana vizuri eh? Tumsalimu Mtume Muhammad.
Allahumma salli wa sallim alayhi.
Ndio huyu bwana akasema sometime unakisahau hicho ulichokuwa nacho ni 50-50. 50 nusu chako, nusu cha warithi wako. Mimi naweka maneno ya Mtume, anasema hata 50-50 haifiki, kumbe hata 50-50 pia katupendelea huyu bwana. 50-50 nyingi ni kile ambacho tushawahi kukila kile, na kwa bahati nzuri saa nyingine tushaenda nacho maliwatoni tukakiacha kile ndio chetu. Au nguo ile tumeivaa mpaka ikawa nyambu nyambu, Ile ndio yetu. Au tulichotoa sadaka kikaingia kwenye kisanduku humu, hicho ndio chetu. Kisichokuwa hicho sicho. Tumsalie Mtume Muhammad. Tumeelewana? Nimesema nitasoma hadithi hii na ndio nimemalizia hapo hapo. Twendeni tukajitathmini vyetu ni vipi. Vyetu tuna kawaida ya kuweka akiba. Mimi na CRDB, NBC, Amana Bank na nini? Benki gani yako?
Zote za nini? Amana Bank,
Zile za kizungu zile.
Barclays.
Barclays na wewe una kibubu.
Mimi ndo Barclays.
Una Barclays, una kibubu Madaraka. Mimi nina hakika Madaraka una hela kwenye kibubu. Kuna watu wanaweka katika fixed account kwamba unaweka 100 uchukui ndani ya miaka mitatu unaanza kupata faida na 100 yako iko. Hatukatazi, hatuingilii katika biashara za watu, lakini tuna haki na jukumu la kuwakumbusha ukweli wa maneno aliyoyasema Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nenda kaweke Barclays, kaweke CRDB kama mimi, nenda kaweke NMB kama mimi, nenda kaweke Amana Benki kama mimi, nenda kaweke. Lakini katika kichwa chako uwe unajua kwamba changu sio hiki. Changu mimi, changu ni kile ambacho tayari kishakwenda huko mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Umeelewa Sheikh Daudi? Ndio maana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anahadithia Mama Aisha, anasema amekufa Mtume sallallahu alaihi wasallam hana chochote isipokuwa nini? Alikuwa na vitu vitatu tu au viwili. Cha kwanza silaha yake, cha pili shuka. Wala shamba alikuwa lake, shamba alikuwa kishalitoa. Nyumbu wake mweupe, alikuwa na nyumbu Mtume ndo anampanda panda wa kutembelea mjini, na silaha na kijishamba kidogo ambacho tayari ilikuwa kisha kitoa sadaka kabla ya kufa. Sasa kishamba hiki kishamba hichi fi sabilillah. Yeye kafa ana silaha mkuki na yule nyumbu, sio punda wala farasi, nyumbu. Tumswalie Mtume Muhammad. Siku moja kuna bwana mmoja alijitokeza mbele ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, akaambia Mtume, mimi nakupenda. Mtume akamwambia mie? Akamwambia wallahi nakupenda. Akamwambia unzur madha taqul, unzur madha, we bwana we kitizame vizuri hicho unachokisema. Akasema wallahi wa billahi tallahi ya rasulullahi inni la uhibbuka, mimi nakupenda. Akamwambia sina maneno, lakini jiandalie vazi la umasikini na ufukara.
Allahumma salli wa sallim alayhi.
Jiandalie vazi la umasikini na ufukara. Anayenipenda mimi anakwenda hivyo. Hebu wapenzi wa Mtume hapo, onyesha mikono juu. Huyu bwana kaleta hotuba ngumu. Wapenzi wa Mtume ndio hawataki mali. Kivipi maana yake? Hawataki mali za kuzisimika duniani, wanataka mali za kuzisimika akhera.
Sallu ala nabi. Allahumma salli wa sallim alayhi.
Wanatafuta mali kwa nguvu sana, wanalima, wanauza, wanakopa na kukopesha mikopo ya halali, hawatulii nyumbani, wanapata mihela, kisha yote wanaitanguliza kwa Mungu. Nani yuko? Ukiona unakusanya mipesa mingi, bilioni 6, bilioni 7, wakina sisi 200,000, kisha kila wakati unaichungulia chungulia hivi, Unaichungulia, unaipiga pasi. Afa mimi nampenda Mtume, wewe haumo. Hutuba gani wewe umetuletea hii leo? Tumsalie Mtume Muhammad.
Allahumma salli wa sallim alayhi.
Sijui imeeleweka vizuri eh? Mungu anasema wazi, kul in kanat abaukum, soma mwenyewe aya, wa abnaukum, wa azwajukum, wa ashiratukum, wa amwalukum, sijui wa masakinu tardawnaha wa tijaratun takshawna kasadaha ahabba ilaykum min Allahi wa rasulihi fatarabbasu hatta yati Allahu bi amri. Mungu akubariki. Mungu anasema hivi, ikiwa baba zenu na mama zenu na watoto wenu na jamaa zenu wa kiumeni na kikeni na majumba yenu mnayokaa mnayaridhia mnayapenda na biashara zenu ambazo mnaogopa msipate hasara, vikiwa vitu hivi vyote mnavipenda zaidi kuliko Mungu na mtume, subirini mtakachokikuta kwa Mungu. Mungu anasema. Kwa hiyo mapenzi ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ukatazwa kukusanya, tafuta hela, tafuta utajiri mkubwa tu, lakini utajiri ule kwa ajili ya akhera, sio utajiri ule kwa ajili ya hapa. Hapa utaweka majumba, mashamba, makila kitu. Siku ukifa, kama alivyotuambia mwanetu Omari hapa, vyote sio vyako. Kuna rafiki yangu mmoja juzi ambaye namuuliza, sasa na nyumba 25. Ndio maana tunaona mtu anakufa analia yeye, sio wanalia waliofiwa. Raha ukifa ucheke, wale waliofiwa ndio wafanye walie. Sijui inaeleweka vizuri? Ngoja nitengeneze, inaenda mnielewe. Mnanielewa? Kwa sababu mwanadamu ukija hapa duniani unakuja unacheka unalia. Siku unakuja hapa unacheka unalia. Kila mtu akizaliwa kutoka tumbo la mamake ni vitoto vinalia. Sawa? Basi unaambiwa maadamu umekuja unalia, hakikisha siku unaondoka unacheka. Unafanya vice vice. Wewe unakuja duniani unalia, wanaokupokea wanafanyaje? Wanacheka. Baba yako anafurahi, nimepata bingwa, nimepata shujaa. Mama anafurahi, kaka yako na dada zako wanafurahi ujio wa mdogo wao mpya. Mashemeji wa babu na mabibi wanapata, tumepata mjukuu. Wewe unalia, wale wanakuchekelea na zawadi wanakupa. Sasa geuza, hawa siku ukifa hawa watalia, wewe ondoka unacheka. Sijui imeeleweka vizuri? Unajua kwa nini unalia mwanadamu siku ukija duniani? Unalia umetoka katika akhera, umetoka akhera, kuna kila kitu, hakuna tabu, hakuna stress, hakuna maandamano, hakuna fujo. Unakuja huku kuna nini huku Mbagala? Umeelewa? Yaani mimi nazaliwa Magomeni, unakutana na vibaka, kodi za nyumba, school fees, ndio kile kilio tulichokuja nacho. Sasa inatakiwa siku ukiondoka uchekelee, unarudi kule. Sijui imeeleweka vizuri eh? Lakini cha ajabu bwana, mtu anakuja duniani analia, na siku akufa analia, mpaka anazikwa analia tu. Kama sio kumwekea yale majani ingekuwa kila ile majani tena tunamziba ziba wewe wewe wewe.
Sallu ala nabi.
Mshairi mmoja anasema waladatka ummuka ya ibna adama bakian wannasu haulaka yadhakuna sururan fa'mil li nafsika an takuna idha bakau yawma mautika dhahikan masurura. Mama yako kakuzaa unalia, wao wanafurahi. Fa'mil li nafsika, sasa fanya matendo mema, tafuta utajiri mwema, utakaokusaidia kule, ili wao siku watakapolia kwa kifo chako, tumefiwa na mdogo wetu, tumefiwa na baba yetu, tumefiwa na mke wetu, tumefiwa na shangazi yetu na mjomba wetu, wanalia, itakuwaje? Wewe wacheke. Mwenyezi Mungu ajalie katika hapo. Nakupa kipimo kidogo tu. Mwaka mmoja una siku ngapi? Huo huo ndio mna watu wengi bwana wananichekeshaga nikizungumza mambo hayo. Ukitaja mwaka, huo sio mwaka wetu. Mwaka wenu kwa leo mwezi ngapi? Mwezi ngapi? Wewe unatumia dua mwezi ngapi? Khatibu mwezi ngapi? Huo mwezi wetu hatuujui. Unanielewa eh? Huu mwezi wa ngapi? Sisi tunajua Ramadhani tu kwa sababu ishe ishe tusife na njaa. Huo huo tunaojua, na mimi ndo naongea na nyinyi, huo huo. Mwaka mmoja una siku ngapi? Una siku 360. Ule mrefu 365. Umeelewa? Siku 365 mwaka mrefu kama huu unaomaliza huu. Huu una siku 365. Ule uliopita ule ulikuwa 360. Kalenda si mnazo nyumbani? Sawa? Tuipigie huu. Siku moja tunatakiwa tuswali swala ngapi? Swala mara 365 swala ngapi? 1825. Mwaka huu mpaka ile inafika tarehe 31 ya Disemba, maana mwaka huu unaishia 31 mwaka huu. Disemba 31 mwaka unafanyaje? Wa 2025 umekufa. Siku ile unaswali Isha, basi iwe ni swala yako ya mwaka huu ya 1825, isipungue hata moja. Nani anayo kumbukumbu kazi ya changapi za mwaka huu? Basi msiwatie huzuni, nendeni mkapige hesabu, mmeswali ngapi, mmeacha ngapi, ngapi zilikuwa za jamaa, ngapi mliswali peke yako. Sawa eh? Zipi uliingia msikitini kwa kuswali kweli, zipi uliingia msikitini kwa ajili ya harusi na ahadi ya mtu. Sio, inaeleweka? Kuna siku naingia msikitini kwa sababu mtu kaambia tukutane msikitini tuswalie adhuhuri pale, wala mambo yameanza. Mungu akujalie kila la kheri. Unajua raha ya mawaidha, tatizo lenu nyinyi siku hizi mawaidha mnafanya burudani.
Ya Rabbi, ya Allah.
Mnaona mawaidha kama kitu burudani hivi. Anasema yule, leo kasema vitu kweli kweli. Mawaidha ya kuguse ndo mawaidha. Mtu mmoja nimwambia mimi, mawaidha ni kama spirit. Spirit mnajua? Yale maji ya kuoshea na kukaushia vidonda yale. Yale kusema kweli ni maji baridi. Wakati wa joto kama huu unaweza kunywa au unaweza kukoga yale wakati wa joto kama huu. Baridi, ni baridi kweli kweli. Lakini ole wako ukiwa na mchubuko utaruka ruka. Ndio mawaidha yalivyo. Mawaidha ni baridi, ni burudani, lakini ukiwa na mchubuko unaona oho, Walidi anasemaje tena? Mambo yanaanza. Una swali?
Mashallah, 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 mashallah.
Una swali? Swali bwana. Asante.
Allah kufanya fakih fi dini inshallah.
Amina. Kwa hiyo jamanini, tunachokwenda nacho ni matendo yetu. Miongoni mwa matendo ni swala. Tunatakiwa kila mwaka, ukiwa mwaka mrefu ni swala 1825, ikiwa mwaka mfupi ni swala 1800. 1825 mwaka huu, 1800 tupu mwaka jana. Kwa hiyo ujue hivyo. Na niwaambie, ukimisi moja tu Mungu anaandika jina lako katika mlango wa Jahannam.
Ya Allah.
Ukimisi moja tu ikapita masaa 24, mfano umeacha adhuhuri mpaka kesho adhuhuri imekuja adhuhuri nyingine, hii hujaiswali hujailipa, Linaandikwa jina hapo. Mursalina Athumani. Natoa mfano kwa sababu huyu mwanangu. Sawa? Ukimisi hii sasa, ukiondoka hapa nenda kajiulize hapo mlango wa Jahannam jina limeandikwa mara ngapi mwaka huu? Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alaina maulana innaka antat tawwabur rahim.
Amin ya Rabbi. Amin ya Allah.
Allahumma afina wal tufbina wa muslimin. Allahumma namba tumemaliza.
Amin.
Ya alima sirri minna la tatiki sitr anna wa afina wa afwana kullana haythu kunna. Ya mughith ya mughith ya mughith ya mughith ya mughith aghithna sirf anna su.
Amin. Amin ya Rabbi.
Sallallahu alaihi wasallam ala sayyidina Muhammad. Alhamdulillah.